Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Jifunze Qurani katika mwezi wa Qurani. Tupo katika siku nyingine na muda mwingine kuhakikisha yale yote ambayo tunatakiwa tujifunze ndani ya Qurani ndani ya mwezi huu, basi tunahudhurisha ama kwa kuwa pamoja nawe, basi hatuachi kukumbushana juu ya yale ambayo tunatakiwa kukukumbusha na kukufunza pia. Kama inavyojulikana hivi karibuni ama katika darasa zetu zilizopita tunazungumzia sana sauti ya bayati, na leo tupo katika kugusia pia sauti hii ya bayati, lakini pia tutaangalia hukumu mbalimbali katika sura ambayo imamu hapa atakuwa amechagua. Hebu tuende kumsikiliza imamu wakati huo akikusalimia, lakini pia akitujuza sura ambayo pia tutaipitia katika hukumu. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala albashiri nadhir alladhi arsalahu Allahu rahmatan lil alamin. Naam, kama kawaida watazamaji wa kipindi chetu cha Jifunze Qurani, leo tunaendelea katika masala ya bayati. Kidogo tutaigusia, manake tumeielezea kiasi, lakini kama tunavyoeleza kwamba bayati ni sauti ambayo inategemewa sana na ni sauti ambayo wasomaji mara nyingi huwa wanapenda kuianzia katika kusoma visomo vyao, haswa wale wanaosoma katika masomo ya tajwidi ya kubadilisha maqamat. Lakini hata katika upande huu tumezoea kuita tartil, pia huwa wasomaji mbalimbali huwa wanaitumia sauti hii, lakini ni sauti ambayo ni pana, na baadhi ya wataalamu wa mambo ya sauti wanasema sauti hii hasa inatokea chanzo chake katika mashariki ya nchi ya Turki. Kule Uturuki, kule mashariki ya Uturuki ndo inatokana na sauti ya bayat ambayo mara nyingi wenyewe kule wakiita bayati Kurdi, kwa sababu Wakurdi ndio wakiitumia sana sauti hii. Lakini leo wataalamu wamejaribu kuchanganua kwamba kuna bayat hii inaitwa maqam, kuna bayat sijui bayati shur, lakini kuna bayati inaitwa bayati Kurdi. Lakini hizo zote tusifike sana huko, tuzungumzie bayati tu na asili yake kule ilikotokea. Kwa hiyo mtazamaji, hii nilikuwa nimekupa dondoo tu kwamba uijue sauti hii asili yake ilikotokea na kwamba imependezwa na wasomaji wengi wanaotumia mambo ya aswat wanaianzia hii, alafu wanaendelea katika makamu nyingine mbalimbali. Tuwe sote katika wakati huu tuweze kufafanua zaidi na matumizi yake katika Qur'an, tunaweza kutumia vipi, alafu tutaendelea katika darasa zinazoendelea.
Imamu, umezungumzia suala zima la sauti ya bayati na namna wengine wanavyoziita ama labda ndio matawi yake hayo.
Naam. Mm.
Aha, sasa hebu mwambie mtazamaji kuhusiana na sura, manake tukisoma Qur'ani lakini ndani yake kunatakiwa hukumu.
Mm. Mm-hmm.
Sauti kama ulivyosema kwenye darasa zilizopita inakuwa ni pambo la kuipamba ile Qur'ani yenyewe, ile hata yule anayekusikiliza aweze kuwa aone kwamba hiyo sio sauti ya kilio.
Mm. Naam. Sahihi. Yani kuna kitu kinamvutia.
Ehe. Kwa hiyo hebu tupe sura ambayo kidogo leo mtazamaji naye atakwenda kujua kwamba kwenye sura hii kuna hukumu hii na hii na hii.
Mm.
Karibu sana.
Mm. Asante. Leo tutakwenda kusoma darasani kule, tutakuwa na Suratul Mutaffifin, na katika darasa iliyopita mtazamaji anaweza kuona imesomeshwa hii, lakini haikuisha.
Ndio.
Kwa hiyo leo tutaendelea kama muda utaturuhusu, maana yake tutaimaliza sura hii, na ni sura ndefu kidogo.
Ndio. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo watazamaji wetu wakae vizuri tukufuatilia. Na kuna neno hapa nataka kulisema kwamba kuna baadhi ya watazamaji akiona sura kama ngumu ngumu hivi anaacha, anachezea simu.
Ndio. Ndio.
Hapana. Kwa nini usijiulize huyu anayefundisha hapo kajuaje?
Manake si alifundishwa tu.
Labda kwa sababu anaweza akasema ulikuwapo mtoto hukuwa na pilika pilika nyingi kipindi hicho.
Ni kweli, lakini kawaida ya elimu, elimu ni wewe tu maamuzi. Sisi tunasoma watoto leo, lakini maswahaba wengi walijifundisha Qurani wakiwa watu wazima na walielewa na wakawasomesha watu wengine na mpaka imetufikia sisi.
Naam. Umesema tuende kuangalia hukumu katika sura ulioitaja hapo Al-Mutaffifin, bila shaka.
Naam, naam, naam.
Aha, basi hebu tuambie hukumu katika aya mbalimbali ambazo leo hii umeona hizo, mtazamaji lazima akisoma ajue hapo kuna hukumu gani. Karibu.
Naam, baadhi ya hukumu ambazo zilizopo katika sura hii, Suratul Mutaffifin, tunakutajia baadhi, kwa sababu baadhi ya hukumu hizi nyingi tulizisoma katika masomo yaliyopita au vipindi vilivyopita. Kwa hiyo kwa kuwa Al-Akhi Saidi Mpeta kauliza nini kinaweza kuwemo katika sura hii ambayo kuisoma kwake tukiingia katika sehemu ya darsa kule ndio tutaifundisha vizuri sana. Hapa kwa muda wetu mdogo huu tutaelezea tu baadhi ya hukumu. Kwa mfano, msomaji unaposoma wailul lilmutaffifin, neno wailun utaliona hii lamu utaiona ina tanwini pale, inasomwa wailun lilmutaffifin, lakini kwa sababu tanwini hii iliyokuwa katika lamu ambayo tunaita dhammateni, yani dhumma mbili, zimekutana na lamu. Kwa hiyo tanwini inapokutana na lam, hukumu yake inakuwa idgham. Tena idghamu hii ndio ile idgham kamil ambayo haina ghunna. Tukisema haina ghunna, maana yake hii tanwini haisomwi kabisa. Unatakiwa usome hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, wailul lilmutaffifin, wailul lil, hakuna wailun lilmutaa. Hiyo tanwini wewe iache kama ilivyo, bali itakuwa ni idgham kamil, kwa sababu tanwini inakutana na lam, na tukisema idgham kamil tunakusudia maana yake ni mchanganyo uliokamilika. Sasa kwa kuwa vitu viwili vikichanganyika kwa ukamilifu, hiki cha kwanza huwa kinakufa, kinabaki kimoja tu. Sasa kwa hapa utasoma wailul lilmutaffifin, usisome wailun lil usisome hivyo. Wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun. Hapa idha iktalu utavuta hii lu kwa haraka mbili tu, kwa sababu mbele baada ya dhamma hiyo imefuatiwa na wau sakin, utavuta kwa haraka mbili lu idha iktalu, alafu utakwenda ala nnasi. Ala nnasi, hii nuni hii tashdidi. Kwanza ala nnasi ni neno ambalo haliandikwi tu nuni na sini. Kuna alifu, kuna lamu, kuna nuni, kuna alifu, alafu kuna sini mwisho. Kwa hiyo hapa kuna hii alifu na lam inaitwa lamu shamsia. Imeitwa lamu shamsia kwa sababu baada yake kuna harfu inakuja ambayo ina tashdidi. Kwa hapa hukumu yake inakuwa idgham. Kwa hiyo hii alifu na lam ala nasi, alifu na lam haisomwi, itasomwa nuni tashdidi moja kwa moja. Na hii nuni hukumu yake inaitwa idhhar ghunna, utaidhihirisha na kuighunia pamoja. Mfano, alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin adhim. Tukirudi hapa kwamba ala hapa aliposema kwamba idha ktalu ala nnasi, nuni tumeieleza unaighunia.
Lakini wa idha kaluhum au wazanu, hapo kuna wau mbili. Kuna wau ya kwanza ina sakin ndio inakufanya usome au, alafu kuna wau ya pili ina tashdidi ndio inakufanya usome wa, au wa. Hapa hakuna idgham ghunna. Hapa wewe utasoma tu au wazanuhum, usisome au, usitie ghunna. Hakuna sababu hata moja inayofanya hapo utie ghunna, bali utasoma alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Yukhsirun, wengine khe inakuwa wengi tunawasikia hawasomi hii khe, utasikia yukhsirun, inaguswa tu. Itie sakin vizuri. Au wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin adhim.